Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe tena kwa siku nyingine ya tano, japo ingine tunaenda na mapambano, ila asante Mungu kwa kuwa ni Mungu wa rehema, ni Mungu mwema. So yeah, katika yote ambao basi mnakuwa na matatizo kama kina mimi kwenye ulaji, ambapo wakati wa mfungo kwenye ulaji basi inakuwa changamoto, tujitahidi sana. Sijajua kama niwe peke yangu, lakini yeah, kuna dalili kadhaa nimeona zikirudia rudia kwenye mwili wangu, lakini asante Mungu basi tayari nikapita nazigundua. Kwa hiyo sasa naanza kufanyia kazi, lakini niwatakie mfungo mwema zaidi. Leo ni siku ya tano, bado tunaendelea na ombi lile lile la badiliko. Natumai tutakuwa tayari tumeshaanza kutengeneza mazingira ya kuwa na uhusiano na Mungu, ya kumuomba kuwa na uhusiano naye, ya kutengeneza uhusiano naye, kwa sababu uhusiano hauwi tu. Uhusiano una vitu vinavyoujenga, vinavyoutengeneza, kama vile nyumba inatengenezwa na vitu vingi, inatengenezwa na matofali, inatengenezwa na mabloki, inatengenezwa na mabati, ama huko Australia watumie mabati, sikumbuki wanavihitaje. Inatengenezwa na mbao, inatengenezwa na vyuma, nundu, mchanga, hivyo vyote, simenti. Vivyo hivyo na uhusiano na Mungu pia unatengenezwa. Nadhani nitaweka link ya live niliyoifanya jana kueleza kidogo ninachokielewa kuhusu uhusiano na Mungu na unavyoweza kutengeneza uhusiano na Mungu na unavyoweza kuzuia kuamini una uhusiano na Mungu ama nina uhusiano na Mungu wakati kumbe sikuwa nao. Basi nikasema ni kwa kuanza kusema okay, Mungu huenda sina, ninakuja natamani kuutengeneza upya. Wakati mwingine nami ilifika mahali nilikuwa najiamini kwamba niko nao, lakini kuna hali zilinifanya nikasema hapana, acha nitulie, nirudi tena, basi nianze zero. Kama ulikuwepo basi utachochewa, utaanza tena upya. Yaani utaanza tena upya kwenye kila kitu kiwe kipya kabisa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kwenye hilo, na Mungu atusaidie kwenye kubadilika. Kumbuka kufuata, inasema saumu ama swaumu aliyoichagua Mungu, aina ya mfungo aliyochagua Mungu ama inayompendeza Mungu, ambayo inakubalika na Bwana, kama Isaya 58 inavyotueleza ama ilivyotufundisha jana, na hata leo tunaendelea nayo. Basi niwatakie mfungo mwema. Zaidi ya yote tukumbuke tu wanaokunywa maji tukumbuke kunywa maji, na wenye tatizo la kula baada ya mfungo tujitahidi mwe. Sijajua mwenyewe nazidi kutafuta namna, kwa sababu singependa nipoteze baraka hiyo, lakini pia ningependa pia na mwili ninapofungua basi nisiue mara mbili yake, maana madhara yanakuja hadi kwenye vitu vya kiroho. Siwezi nikaeleza kwa undani zaidi, lakini kama nilivyosema niwatakie mfungo mwema. Tuonane live baadaye saa 12 ya Australia, ambayo itakuwa saa 4 ya Tanzania. Amen.